Waliko wale. Unatakiwa kujifunza. Wamefikaje fikaje? Na sasa tayari wameshafika, wanaishije ishije? Unapaswa kujifunza. Unapaswa kujifunza kwa sababu haya maisha usione unayaweza. Inawezekana kweli unataka kuyaweza. Unajua kuishi na huyo chemsha tule baki na kuishi na yule sasa familia inatambua kila kitu, ujue baki. Japo viumbe ni wale wale. Hapa kuna ulazima, afu kuna sehemu kuna hiari. Aziza kashanielewa unavyosema hivyo. Huku chemsha tule kuna hiari. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ikishakuwa tayari nganga ngenge ndindi kalindandi, kuna ulazima, yani unabeba jukumu, ni wajibu wako kuyatimiza na kuyatekeleza. Kwa hiyo kujifunza kwa ambao tayari wameshaingia kwenye ulazima, wewe ambaye hujaingia ni sawa. Tena ndio itakuwa jambo kubwa, kwa sababu ukiingia unajua wengine wamefeli sababu hii, wengine wamefaulu sababu hii. Kwa hiyo na mimi ili nisifeli, natakiwa nitafute njia yangu ambayo iko sahihi. Kwa hiyo Bwana Mondi na Zuchu ambao wao ndo tumeambiwa kabla ya Ramadhani, na nukuu kasema Dodoma,
Mimi nahisi alikuwa anamaanisha kabla Ramadhani, sio alikuwa maanishi hapa ilokufanyia.
na mimi nimesema hivyo hivyo, na mimi nimemaanisha hivyo hivyo, mimi nimemaanisha alivyomaanisha yeye, kabla ya Ramadhani.
Ilikuwa anamaanisha hiyo.
Lakini sio ya 2025.
Yeye hakutaja mwaka na mimi sitaji mwaka. Kabla ya Ramadhani,
Inawezekana hata kaa 2040.
hata kama mimi nawe tushaondoka duniani, kabla ya Ramadhani watakuwa mke na mume. Kwa hiyo kujifunza kwa ambao tayari wapo kwenye ndoa ni jambo jema. Mimi naunga mkono
Unaunga mkono?
kujifunza.
Achana na kujifunza, ujue sio kila penzi lipo kwa ajili ya ndoa.
Migombo namsikia Aziza.
Sio kila penzi lipo kwa ajili ya ndoa
Sio kila penzi lipo na sio kila ua lipo kwa ajili ya nyuki.
kabisa. Kwa sababu unajua kuna, kwa sababu
Maua mengine ya plastiki.
Ni kweli.
hata huyo Jux mpaka kufikia kuoa alishakaa na kwenye uhusiano na alichukua muda gani kukaa nao na bado hakuwaoa.
Nikusaidie kitu.
Lakini amekuja kuoa mtu ambaye amekaa naye hata mwaka hakumaliza
Kwa nini hakuwaoa? Kwanza, ndoa inapangwa na Mungu, si mwanadamu, la kwanza.
kabisa.
Lakini la pili, wanaume wana tabia moja. Nikupe sifa ya mwanaume. Mwanaume kama alianza, kwa sababu tukumbuke Jux alikuwa ndani ya uhusiano na Vanessa Mdee kwa muda mrefu. Vanessa Mdee alitoka kwa Jux. Jux mpaka kupata wanaume wana hiyo tabia kwamba yani apate mlinganisho kama wa Vanessa ilimchukua muda mrefu. Nina imani hapa kati alipita nani yule dada anaitwa?
Yule Mwarabu kwanza alianza na ule mzungu, yule mzungu akaja huyu Karen.
Kwa Karen watu wakajua atamuoa. Lakini nahisi hakuwa na vile vi element vya Vanessa.
Vanessa.
Lakini inawezekana kwa kiasi kikubwa huyu aliyemuoa juzi anavyo, yani mwanaume yoyote hata Kaboba huyu. Kwa Kaboba huyu amue kuacha sasa hivi au atatafuta yani mwanamke aliyempenda ndani ya uvungu wa moyo wake, lazima yani kuna vitabia viendane.
Mi kuna mtu alinihadisia hapa hapa ofisini. Yaani aliniambiaje? Mi mwenzako baba fulani akimpata mwanamke ambaye anayefanana na mimi hivi ambavyo mimi nilivyo, ananiolea mke wa pili. Nikamwambia nasemaje? Mimi mbona kama sijakuelewa vizuri. Akasema wallahi nakwambia, sasa mimi nifanye nini? Kwa kama kachichanganikiwa. Ananiambia baba fulani kaniambia akimpata mwanamke ambaye anayefanana na mimi lazima atamuoa mke wa pili.
Yani iko hivyo. Yani unayemjua mwanaume yoyote yule, yani mwanaume anayetusikiliza hivi sasa, mpaka akaamua kuoa, yani kuna mwanamke aliyempenda ndani ya uvungu wa moyo wake. Sasa wameachana, ili ampate yule itamgharimu safari hiyo ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu. Wanaume unajua wana tabia ya kulinganisha. Analinganisha anasema hapana, analinganisha anasema hapana, analinganisha anasema yes, huyu sasa ana zile zote za kama za Vanessa, ndio maana ameamua kumuoa. Kwa ndio maana pale kama unakumbuka, Jux alilia kwa unajua alilia kitoto.
Na walilia wote.
Akapangusa machozi, yani tayari ule moyo wake sio kwamba alikuwa hapati wanawake, alikuwa anapata, lakini hakuna ambaye aliweza kukidhi kama ambavyo labda alivyokuwa Vanessa.
Mpata amani yani.
Vanessa.
Sasa amepata mwanamke ambaye amekidhi sasa kwenye kile kiwango kama cha Vanessa, japokuwa Sio tofauti, ni tofauti. Huyu Vanessa, huyu sijui anaitwa nani, ni Priscilla, ni tofauti, lakini wanaendana.
Priscilla, Hadiza.
Mimi kuna kaka mmoja na mhifadhi jina, wanawake wake wote mpaka aliamua kuoa wanafanana hivyo hivyo hivi, yani hivyo hivyo.
Ni kweli nimeanza kunotice saizi. Hata mimi mwenyewe kuna mtu humu ndani wanawake zake wote nawajua. Na wanafanana hivyo hivyo.
Wewe wanawake zake mie simo huko,
Mimi nina siri nyingi.
Mbona kila kitu mumu ndani?
Mimi nina siri
Simo,
mie
nyingi.
mimi simo.
simo.
Alafu unajua uzuri wa siri ambazo mimi nilizokuwa nazo mimi.
Ehe.
Sasa mbona unazitoa hewa?
Sasa kwa namtaja mtu jina? Si mifano.
Utafuata kuuliza.
Mifano ambayo ipo hapa ni dhahiri shahiri kabisa ambao tunaoipitia.
Ndio. Ya ndio ile.
Ana wanawake wanne, mimi sisutiki.
Hata ukisutwa una ushahidi.
Ana wanawake wanne, huyu anavaa shungi kama hivi Aziza anavyovaa. Umeona Aziza? Mwingine hivyo hivyo. Sasa mimi najiuliza, wewe mbona wote hawa? Kwa nini usichanganye ladha?
Asante. Dakika 45 tulisema kuanzia dakika 30, dakika 35 zimebaki. Mimi nilikuwa nakujazia nyama.
Kwa mimi nilikuwa nasema kwamba sio kila mahusiano yapo kwa ajili ya ndoa. Kuna mwingine yupo kwenye huo uhusiano hata kama ni miaka 3. Bado kuna vitu hajaridhika na wewe. Au kuna
Sasa tunaendelea kukaa ili weje?
pengine ndo yupo anatafuta kujiridhisha. Akishaona kabisa hapa nimeshindwa, au hapa anavyoona kabisa hapa hapana mke, basi anaamua kujitafutia wengine. Ndio ilivyo. Si tumeona hata Hamisa Mobetto naye tunamuona kazunguka wewe kwenye uhusiano sasa hivi sasa watu wanaanza kutangaza ndoa. Kwani katoka kwenye uhusiano mahusiano mangapi kwa alipotoka nayo kaja mpaka juzi kaishia kwa Nigeria, sasa hivi aya kwa Burkinabe.
Aziz Ki.
Hiyo ndo safari ya maisha ilivyo.
Ehe, ndo safari ya maisha ilivyo.
Hivi ile kweli ni ndoa?
Sasa unavyosema ile kwa inavyoenda sasa hivi na mjini Insta kulipochangamka
Na ndio maana wanasema katika dunia kila mtu na mtue.
na mtuwe, na kila mtu na riziki yake, na kila mtu na bahati yake ambayo Mungu mwenyewe amemwandikia.
Kila mtu na mtue. Kila mtu na riziki yake kabisa.
Kwa likija swala la ndoa, hata kama mtu unajua kuna mtu watu wanavyomwataki tu Zuchu au lewe kang'ang'ania, huwezi kujua. Pengine Mungu bado anamwambia endelee kung'ang'ania hapo, ni ya kwako. Na kama sio ya kwake, basi kuna siku hapa tutajua ile nafasi ni ya nani. Tuko hapa hapa. Lakini kwa sasa wakati yeye ndo anakula hayo maisha, wamuache aendelee yale hayo maisha yake.
Pengine haina mwenyewe. Ana kaimu.
Anakaimu.
Akaimu kwa sasa.
Akaimu. Kwa hiyo inawezekana baadaye akawa rasmi
Akawa
Ila kipo
au akapigwa chini akaja kukaimu mwingine.
rasmi ama akapigwa chini akaja mwingine, akaja mwingine mwenye nafasi yake ambaye Mungu amemwandikia.
Wamekaimu wengi pale.
kukaimu tena.
Yeye anatamani kuolewa, lakini muoaji ni mwanaume. Kwa hiyo angekuwa yeye mwanamke angekuwa na uwezo na imani, saizi ingekuwa ndoa ishafungwa.
Ndo anayekaimisha vyeo huyo.
Lakini sasa yes, lakini
Sio yeye, hata waliopita pale wangekuwa na uwezo tayari.
Lakini
sasa muoaji ni mwanaume,
Na yeye ndo kauli ya mwisho.
na mpaka awe tayari.
mpaka awe tayari
Na ndo kasema kabla ya
Mpaka awe tayari.
Halafu siku zote ukitaka ndano, subiri mwanaume akutamkie mwenyewe.
Ramadhani.
sana.
Kasema yule kabla ya Ramadhani.
Ndio nasema subiri mwanaume akutamkie mwenyewe kwamba sasa hivi nataka kuja kwenu.
Katamkiwa yule.
Na kwa sababu tunajua process zinazofanywa, naleta wazazi wanakuja kuleta barua, mahari, shughuli inaendelea. Lakini ukiona mwanamke unang'ang'ania ndoa wewe, yani unalazimisha mwanaume akuoe, hata akisha
Unajifanya wewe tarehe ya Krismasi.
Haibadiliki au ya mwaka mpya.
kuoa, jua kuna vitu wewe unaenda jua kuna vitu unaenda kuvitengeneza mwenyewe, na usije ukakaa unamlaumu kwa sababu ndoa wewe ndio ulilazimisha.
Umeng'ang'ania tu.
Ukute huo muda unalazimisha mwanaume hakuwa tayari kuoa.
Tayari.
Kuna wanaume wengine mtu anasubiri amalize mambo yake, anajua akiingia. Kuna wengine ana mambo yake anafanya, kwa anasema ngoja nimalize ndo nioe.
Na mambo anamaliza kabla.
Sasa wewe ukisema unaenda kung'ang'aniza hiyo ndoa, yeye hajamaliza, kwa hiyo kwenye ndoa huko anaendelea
Mi leo nabaki tu kuangalia watu.
kuimaliza.
Kuna kitu kimekunani.
Kuna kitu kina kliki kichwani.
Ila
Unajua migomba kabla ya kwenye ila hapo ishi hapo hapo. Kwenye swala la kujifunza kwa ambao wale waliooa. Unajua sio kila ndoa kujifunza. Hem, tusidanganyane bana.
Hapo sasa
Hebu nipe tano rafiki yangu. Yaani sio kila ndoa kujifunza. Si ndio?
kabisa.
Kuna ndoa nyingine kabisa unaiona unasema aka ile ndoa kituko.
Ipishe ipite.
Ehe, kama mvua za rasharasha zile au lasha lasha.
Tuipe muda tu, tunasema tuipe muda.
Uongo.
Hiyo lasha lasha.
Lasha lasha. Hebu tuipe muda. Kwa hiyo sio kila ndoa kujifunza. Kuna ndoa za kujifunza ambazo zinazoonekana na zisizoonekana. Lakini kuna ndoa zingine hupaswi kujifunza kabisa. Unapaswa kukaa kama mpenzi mtazamaji kuangalia movie linaisha lini.
Sasa hiyo ndo kujifunza kwenyewe huko.
Ukiangalia movie linaisha lini?
Ndio unajifunza.
Sio kujifunza. Tunachozungumzia kwenye kujifunza, jinsi na wewe utakavyoenda kuanza safari ya maisha yako mapya ukiwa upo na mwanamke wako au mwanaume wako wa halali. Je, utajifunza nini vile ambavyo anavyoishi naye kwenye ndoa?
Nikujibu.
Kuishi kwenye ndoa, usinijibu.
Haya.
Kuishi kwenye ndoa na kuishi kwenye upenzi ama kwenye uawara ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mwanzo kabisa tulizungumzia tukawa tunasema wanaume wameshakaa vikao vyao, hawataki zawadi kadha wa kadha kadha wa kadha. Tumesema
Lakini kizuri kinaigwa.
Kizuri kinaigwa, kibaya hakiwezi kuigwa.
Kina.
Ndio maana kila ndoa sio ya kujifunza.